Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Tukiendelea na kipindi chetu, vipi utafaidika na swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani katika kila ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malipo, lakini malipo ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni malipo ya ajabu, ni malipo ambayo ni makubwa, ambayo wewe utakapoyafanya huwa umepata adhama kubwa sana, mbali ya hapa duniani na kesho akhira utakuwa ni mwenye kupata malipo makubwa kwa ajili ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbali ya hiyo, utanawirishiwa kaburi lako wakati siku ukiondoka katika dunia. Mbali ya hayo, utakuwa na nuru hapa katika dunia na watu watakuwa wakutamani wewe na wataka kujua siri yako, kumbe ni kule kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, man salla salatan wahidan, mwenye kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala moja, sallallahu alaihi biha ashara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humswalia mtu kama yule mara 10 kwa moja, 10 kwa moja na 10 kwa mia, mia kwa elfu, elfu bega kwa bega na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika miongoni mwa faida ambayo utaipata baada ya kuwa wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utafutiwa madhambi 10, utaongezwa daraja 10. Nani asotaka hayo? Ikiwa wataka hayo, basi kithirisha na uendeleze na uhimize watu na uweze kuweka katika majumba na katika kazi zenu na katika kila pahali penu, ili mkithirisha kumswalia Mtume na baraka itangie katika ile sehemu. Wa ila basi tujue kwamba hatuwezi kubarikiwa na hatuwezi kufanya lolote ambalo tutafanikiwa kwa sababu ya swala ya Mtume tumeiacha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina samiuna alqaula fayattabiuna ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.